Yeah, it's okay. Nipende kukwambia tu usisahau kubonyeza button iliyoandikwa subscribe pia na kuturn on notification baada ya kengele kuja chini ya video yako, na nipende kukwambia tu usisahau kunifollow katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pia na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Masesi_96. Unanipata kwa chapu na kwa haraka. Ukinifollow kule utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma, na chaneli yetu pendwa tu ya Masesyo TV ndio utapata hizo update kali, video kali na mambo yote yanayotrend mitandaoni. Na leo nimeona isiwe mbaya nikuletee update kali kama hii. Mimi kama mtu wako wa nguvu siku zote naikuletea update kali, video kali na mambo yote yanayomake headline na kutrend mitandaoni. Mkali na mkongwe Dully Sykes amtaja alimtungia ngoma ya Nikomeshe. Ya mkongwe katika game la Bongo Flava au legendary anayefahamika kwa jina la Dully Sykes Misifa amesema kuwa ngoma yake mpya ya Nikomeshe hajaitunga yeye bali ni ubunifu tu ameufanya kwenye kazi yake ya sanaa. Nyota huyo wa music wa vijana amesema amekuwa karibu na Harmonize Konde Boy kwa ajili ya kufanya music kibiashara. Katika wimbo wangu mpya wa Harmonize wa Nikomeshe ule kwanza siku utunga mimi, nilimwambia Harmonize anitengenezee wimbo wote, mimi nilienda kuimba tu. Kwa hiyo ni ubunifu tu. Ukiona Harmonize ameweka katika ukurasa wake wa YouTube ile ni kazi, basi ujue ni yetu wote. Vidole viko vitano, unafikiri ukikata vinne kimoja kitakuwa na kazi? Kitakuwa na kazi gani? Amesema hayo Dully Sykes kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Na hivi leo mwanadada Mimi Mars amefunguka kwa kusema anaumwa dengua. Habari ndugu, yani ameandika kwenye IG yake, ameposti kwenye IG yake Instagram akiandika, habari ndugu, natumaini weekend yenu inaenda salama. Nataka kutoa taarifa kwa wale wote ambao nilikuwa nimepanga interview na kazi wiki inayoanza kesho. Kwa masikitiko makubwa sintoweza kuhudhuria sababu ya hali yangu ya kiafya, nimepata dengua. Nikiwa sawa tutawasiliana na kupanga siku za kazi. Asanteni. Yani maneno ya Mimi Mars kwamba akiwaambia mashabiki wake ukweli kuwa amepata dengua kwa hatahudhuria interview ambayo zilipangwa hapa katikati. Yes, na hii ndio update kali kama hii nimekuletea. Usisite kudopisha comment yako hapo chini, pia kushare, kulike kwa other friend, utakuwa umetisha ile mbaya. Usisahau kubonyeza button iliyoandikwa subscribe pia na kuturn on.